Naam, tukielekea katika kaunti ya Taita Taveta ni kwamba shule zilizoko katika kaunti hiyo ya Taita Taveta zimekuwa zikishuhudia ongezeko la wanafunzi kutoka taifa jirani la Tanzania. Wanafunzi hao wamelazimika kujifunza masomo ya humu nchini kutokana na kupenda kwao kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kulingana na walimu kutoka shule za Timbila na Soweni, wanafunzi kutoka Tanzania ndio wanaofanya vyema zaidi ikilinganishwa na wale wa Kenya licha ya changamoto chungu nzima wanazokumbana nazo. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni wakati mwingine wa masomo katika shule ya msingi ya Soweni iliyoko Taveta, kaunti ya Taita Taveta. Wanafunzi wanapokuwa darasani kwa masomo, sio rahisi kufahamu wanakotoka. Ukweli wa mambo ni kwamba baadhi ya wanafunzi hawa wanatoka nchi jirani ya Tanzania, na wao hufika hapa kwa jambo moja tu, kupata elimu, hasa lugha ya Kiingereza.
Elimu ya huku mnafundishwa English, lakini kule elimu ya Tanzania watoto wanafundishwa Kiswahili na si haiko bora kivile.
Ni ubora wa elimu humu nchini na mfumo wa elimu bila malipo katika shule za msingi ambao umewafanya kuvuka mpaka wa Kenya na Tanzania, wengi wakilazimika kurejeshwa katika madarasa ya nyuma, lakini hilo kwao sio tatizo.
Nimetoka kule la 4 nikaingia kula 5. Masomo ya kwanza niliyaona magumu, lakini nilivyokaa kwa term moja niliyazoea na nikayaona marahisi.
Matunda ya elimu ambayo wameipata nchini tayari yameanza kuonekana, huku bidii yao katika masomo ikiwawezesha kuwapiku wenzao wazaliwa wa Kenya.
Tangu nimekuja ni mara ya kwanza nilishika nafasi ya 10, nikaja nikashika nafasi ya 3, ya 2 alafu ya kwanza.
Their performance is not bad. They have really been trying. We have even been wondering what is it that they eat there that makes them better than our children.
Ingawaje wangependa kuendelea na masomo yao ya shule ya upili humu nchini, karo ya juu ndiyo changamoto kuu kwao, na hivyo kuwafanya kupiga guu tena hadi Tanzania baada ya kukamilisha masomo yao ya darasa la 8.
During rainy season, the roads are not quite good, especially our road, and therefore you find that they have difficulties when it comes to transportation.
Kwa wanafunzi hawa, kila wanapofunganya virago na kuelekea nyumbani kila siku, wao huwa na jambo moja linalowapa tabasamu: uwezo wa kusoma, kuandika na kuzungumza lugha ya Kiingereza, jambo linalowapa tumaini la kufaulu maishani, hasa wanahitajika kutafuta nafasi za kazi. Francis Mtalaki, KTN Leo.